Naam, mtazamaji, natumai bado tunazidi kuboresha ukulima wetu. Kama vile unaona kwenye mkono wangu hii nyanya kweli ni kubwa zaidi. Unaona jinsi ambavyo imejaza vizuri, ni marketable size nzuri. Hii baada ya siku mbili tatu hivyo itakuwa imeanza kuturn color na kukua color mzuri ile ya kupeleka kwa market. Upande huu mwingine niko na nyanya mzuri sana hapa, lakini kidogo imeuma umwa hapa, sijui ni nani ameuma, sijui ama ni labda ni mtoto aliuma uma, lakini mkulima atakuwa anatueleza kidogo ilifanyika nini nyanya ikaumwa pale kidogo. Lakini hata hivyo bado tunazidi kuboresha ukulima wetu tukiwa kwenye Destiny TV. Naam, mkulima Bwana Tombura utatueleza unaona vile hii market inakaa mzuri. Hapa naona market iko mzuri. Sasa hii ndio inaitwa grade gani? Kwa ufupi utueleze hilo, umetuambia grade 1, grade 2, grade 3, utuonyeshe sizes namna gani?
Oh, sasa kama hii nyanya hii ni grade 1.
Naam.
Hata hii ingine pia hii ni grade 1. Tukifanya kitu kama grade 2, grade 2 nyanya kiasi hii.
Okay.
Kiasi hii. Alafu naye grade 3, grade 3 naye ni nyanya hii. Hii sasa ndio saa ingine inakuanga na pesa ya chini kidogo ukilinganisha na hii ingine, naye grade 2 hii inafuatia. Alafu grade 3, grade 1 naye ndio hii, ndio ile inakuwa na pesa ni, na ukiwekea fertilizer mzuri mara tatu kwa msimu, grade 1, grade 2, grade 1 anakuwa mingi sana, alafu naye grade 3 anakuwa ni kidogo sana.
Na kuna kitu wakati ambapo unazungumzia kuhusu kuweka fertilizer vizuri, unapata kuna nyanya huwa zina mature at different stages. Kuna ile inaiva ya kwanza, ingine inaiva ya pili na zingine huko ziko huko juu mwisho mwisho kidogo. Maanake kama sasa nikiangalia hizi nyanya zako, kuna tayari ile imeanza kuiva, kuna hiyo ingine inakaribia kuiva na kuna zingine flowers naona zinakuja. Kumaanisha utakula nyanya hizi kwa wakati fulani. Na pia unaona stage 1, kuna stage 2 na stage 3. Hizi ambazo zinatoa flowers huwa kuna fertilizer unaweka ambayo inasaidia kupea chakula hizi nyanya ambazo zinamea zinatoka.
Saa hii nikianza nikifuna kama mara ya kwanza hivi, nikifuna mfululizo wa wiki mbili kama mbili, lazima niwekee fertilizer inaitwa, maana hiyo fertilizer ndio tumezoea sana, tunaona inasaidia sana kwa ukuaji wa maua, inatoa maua mingi na pia inasaidia kwa nyanya kuenlarge, inakuwa kubwa kwa haraka. Alafu na nyanya inakuanga ukiweka nyanya anakuanga smooth kama ukiangalia nyanya hii na hata hii kala unaona kweli ni kala mzuri.
Yes, kwa nyanya kama vile tulisema, utapata kuna wadudu kadhaa, kuna thrips, zile vidhiripi ambazo unapatanga ukishikashika hivi nyanya zako, zinaanza kupeperuka vitu za white. Kuna pia white, kuna hizo thrips, kuna white flies pia utazipata kwa nyanya zako. Utapata pia wadudu wengine wale caterpillars, tugunyo tunakuanga pia kwa nyanya utatupata. Na pia wakati tulikuwa tunazungumzia kuhusu wadudu, ningependa pia ujue utapatana na pia kuna wadudu wengine pia wengi sana utapatana nao kwa nyanya, kama pia leaf miner utapatana nazo, zinakuwa zimetembelea kwenye nyanya yako, zinaenda zinakula, unapata imechora karaini hapo. Pia hizo ni wadudu ambao utawapata. Na pia magonjwa alikuwa ametueleza gatombo, tutaona gatombo kidogo pale, vile inakaa inaanzanga kukausha nyanya yako. Na pia kuna magonjwa ingine pia kama blossom end rot ambao wakati ambapo ame mention fertilizer imekuja on board. Kuna wakati unapata mkulima analalamika nyanya zake zinaanza kuwa na spot hapa nyuma, hapa mwisho mwisho spot ya black hivyo, hiyo ni blossom end rot, inaanzanga kuoza. Inamaanisha kwamba upande variety mzuri, mchanga yako ikuwe ni mzuri, upatie chakula mzuri, and hiyo nyanya inastahili kuwa na umeipea calcium ya kutosha. Maanake hiyo nyanya calcium inasaidia kufanya ngozi ya nyanya yako ikue ngumu zaidi.
Hata wakati ambapo utaziweka pale kwenye crate ukizipeleka sokoni haitakuwa na bruises pale. Na pia umesikia ametueleza fertilizer ni muhimu kwa zile nyanya zingine ambazo zinatoka baada ya kuharvest ile msimu wa kwanza. Ni vizuri uhakikishe kwamba umenunua fertilizer mzuri ambayo itasaidia nyanya yako vizuri. Na hata hivyo bado kuna magonjwa ni mengi sana, hata ile wakulima wanaita baridi, ile blights. Kuna early blight na late blight. Pia ni vizuri kuwa mkulima ushike magonjwa kama hayo, ujue what stage to control what na unastahili kucontrol baada ya wiki ngapi. Na hata hivyo nyanya zako zitakuwa na afya na zitakuwa kubwa zaidi kama hizi za mkulima wetu. Na hata hivyo nyanya ambayo nimeishika hapa mtazamaji, kama jinsi ambavyo unaona, atakuwa anatueleza ni nani alikula, ama labda ni mimi nilikuja jana nikauma, lakini atatuambia imeumwa na nani.
Oh, hiyo nyanya unaona hapo?
Yes.
Hiyo sasa ndio ile hata shinda kubwa sana tunapitia, nyanya sikaribia kuiva kama wakati kama huu. Hiyo nyanya sio ati ni mnyama ama nini ama mtu amekula ama mtoto, imeangamizwa na mnyama anaitwa ndege. Ndege sasa ndio wanakuwa wabaya zaidi. Nyanya ikaribia kuiva hivyo. Hapo tunaamkia kitu kama saa 12 ama saa 1. Mtu mmoja tu sasa, hiyo inakuwa ni kazi yake ya kulinda hao ndege, kuwarusha mawe mpaka waende kabisa, maana ukiwaachilia hiyo wanaweza kula almost a quarter of it. Sasa na hiyo ukilinganisha quarter hiyo ikiondoka hapa, hiyo nitakuwa loss kubwa sana kwa mkulima, na ndivyo nyanya inakuanga na gharama mingi kulinganisha gharama ya dawa, ya kuweka hiyo fertilizer, labor ya watu wa kusaidia kutengeneza hii kazi yote inakuwa gharama kubwa sana. Sasa ni vyema tulinde hao ndege, tuwafukuze kabisa mpaka wasiangamize hiyo nyanya.
Kabla tujaingia mwisho mwisho kwenye changamoto, utatueleza kidogo kuhusu jambo moja muhimu la mwisho ndio tuingie kwenye changamoto kisha tumalizie ukitueleza kuhusu butternut. Naona umefanya staking hapa hivi, utatueleza umuhimu wa kufanya hii staking na ni aje imekuwa namna hii, na je, ukiachilia nyanya zako zizae zianguke chini itakuwa namna gani, na je, ukifanya staking kama hivi kuna tofauti gani?
Maana ya kuweka hii staking ni kitu muhimu sana kwa ukilinganisha kwa ukulima wa nyanya. Ukikataa kuweka hii staking, nyanya itakuwa ovyo ovyo, ilinganishe hivyo, haitapata hata ni hewa ya kutosha, haitakuwa na mazao mazuri, itakuwa tu nyembamba, itazaa matunda ambayo si ya kupendeza. Alafu kitu kingine, hata wakati wa kuvuna, ikiwa imewekwa kwa laini hivi na ikiwekwa staking, ni rahisi kwa mkulima kutoa ile matunda, lakini ukiachilia nyanya iwe hivyo namna hiyo ovyo ovyo, hiyo itakuwa ni loss kubwa, maana hata wakati wa kuvuna utaacha nyanya nyingine na ingine na ingine ikiwa inajificha huko ndani.
Naam, mwisho mwisho tueleze kidogo kuhusu changamoto zile unapitia ukiwa mkulima wa nyanya, mkulima wa watermelon, mkulima wa butternuts, mkulima wa pia mahindi na vitu zingine zote. Changamoto ni nini?
Sasa ile shinda kubwa tunapitia tukilinganisha hii ukulima sana wa nyanya ama melon ama butternut. Tukisema mkulima akitaka kupata faida mzuri, ni afadhali kuchagua hii mbegu ya F1. F1 ndio inatoa mazao mazuri. Naye tuseme umenunua F1, na F1 ni mbegu ambayo iko na bei ghali sana ya juu ukilinganisha na local. Tuseme utoe hii kama hii nyanya yangu ni F1 na nipande hii nyingine local hapa, yote hiyo matunda ni kamata nipeleke sokoni. Ni vigumu yule mtu ambaye ananinunulia, ni vigumu hii ya F1 anachukulia tu na bei moja tu, ni bei moja, hawezi ongezea. Na hiyo ni kitu inafaa kuangaliwa. Maana hii iko na mbegu yake iko na bei kali, hata umuhimu wake, yani ukilinganisha na ile ni gharama yake ni hali ya juu sana. Sasa inafaa iongezewe pesa, lakini yote bei tunanunua na bei moja.
Kwa hivyo basi, umesikia mtazamaji, hiyo ni kabla hajatuambia changamoto zingine, hiyo ni jambo muhimu sana yako kujua na pia serikali yetu kujua ili watusaidie sisi wakulima. Unasikia kwamba wakati ambapo umepanda hybrid nyanya, unaenda unachukua gramu kama 10 hivyo na elfu kama 3 ama hata 5 na unapata hybrid, umeenda umepanda umefanya hizo production yote, na ukienda kuuza pale utanunuliwa na the same price ya yule ambaye amepanda OPV ama local breed. Unapata kwamba hiyo OPV gram 10 anauza kitu 150 hivyo, na umeenda umenunua, Unapata kwamba wakulima wanapitia ikiwa changamoto kubwa. Hivyo basi serikali ni vyema pia na wanunuzi na wale wengine wanashiriki pale sokoni, kama tunaweza kusaidia kidogo, at least tufanye market classification ama categorization ya market, inaweza kuwa jambo linaweza kuboost hii sekta ya kilimo zaidi. Hivyo basi changamoto zingine ni kama zipi tunapoendelea?
Oh, changamoto ingine kama hii ukulima wangu, nimemwelezea mimi si huku area yetu hakuna ile mto imekaribia. Mi natumia tu maji ya kisima. Na hii maji ya kisima, ile kitu inanisaidia kutoa, lazima tutumie stima. Saa ingine stima inakosekana. Sasa stima ikipotea wiki kama moja, hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana. Hiyo itakuwa ni hasara kubwa sana. Na shinda ingine ni wakati hata wa tukisema msimu kama huu. Sasa sisi wakulima hatujui sasa utafanya namna gani, maana wakati kama huu ukiangalia, ukienda masoko yote nyanya imejaa, naye inakuwa bei ya chini, na ukifanya hesabu ya gharama hii yote nimetumia kulima hii nyanya, nimetumia gharama mingi sana. Sasa kilo kama moja sasa ukinunua na kitu kama 20 ama 15, hiyo ukifanya mazao mzuri, haki hakuna faida vile. Sasa sisi wakulima sijui namna gani, msimu wote sijui tunapanda kitu ya aina moja. Na hiyo ni shida ingine kubwa sana.
Kwa hivyo ni vizuri wakulima kukuwa wanafanya wanapanda kama ni nyanya wanapanda kidogo, butternut kidogo, vitu vingine tu kidogo kidogo.
Na vitunguu vile vile.
Na vitunguu pia.
Shinda yetu tunapanda sijui ni namna gani tunapanda area yote tunapanda kitu aina moja. Wakati wa kutoa inakuwa ni bei inakuwa chini kabisa, inatuharibu kabisa.
Na upande wa njia kupeleka sokoni, njia zenyu ziko sawa ama bado kuna pia changamoto huyo upande?
Ai, sasa ukiangalia kama hii area kwetu, hii barabara yote kama mvua ikinyesha, hata unaweza vuna nyanya ikae kama kitu kama siku moja uongojee mpaka wakati kutakauka bwana. Barabara ni mbovu kabisa. Barabara ni mbovu huku hatujatengenezewa barabara.
Naam, kando na changamoto kama vile usafirishaji wa zile kusafirisha zile bidhaa samahani za pale shambani, hiyo ni changamoto kubwa, poor road transport. Changamoto ingine ni pest and diseases. Changamoto ingine umesikia ni market fluctuation. Baada unasikia nyanya kilo moja ni 100, kesho unasikia ni 50, kesho unasikia ni 80. Hizo ni changamoto zile wakulima wanapitia. Na pia hawa wengine wanaitwa middleman. Pia kabla mimi niseme, hebu tueleze kidogo hawa watu wanawadhurumu ama wako sawa? Hawa middleman wanakuja wananunulia kwa shamba kisha wanaenda kuuza kwingine kwa soko.
Aye, watu kwanza hao wanakuja kwa hiyo middleman, watu wanaitwa middleman wanakuja kwa mashamba. Hii hao ni watu bwana, ni watu wabaya sana. Maana wanataka kama tuseme nyanya tumeweka classes ya grade 1, 2, 3. Grade 1 tuseme kama amekunulia na 50. Grade 2 anataka kuchukua na half of the price first grade. Tuseme kama grade 1 amechukua na 50. Grade 2 anataka kuchukua na 25. Na hiyo kweli ukifanya mazao mzuri, hiyo ni kufinyilia mkulima kabisa. Na saa ingine tukipeleka hii sisi wenyewe tukikamatia kitu yetu tupeleke kwa mazao yetu tupeleke kwa soko. Haki tunauza na yote kwa bei moja. Isipokuwa ni grade 3 ndio inakuwa na bei ya chini kidogo. Sasa hata ni vyema hata mkulima akikuza hii kitu yake kikua, asikubali kuuza kitu ovyo ovyo. Aende soko ingine na ingine, achunguze bei, ajue ni bei gani. Sio mtu kuja mara moja tuseme amwambie tu ni bei 20 ama ni 30, akubali. Unafaa uchunguze mzuri, uende masoko kama tatu. Uangalie bei yote kama hiyo bei iko sawa.
Hivyo basi kando na poor transport, market prices, middleman, bado changamoto ni mingi sana ambazo zinawakumba wakulima wetu. Hivyo basi ni vyema mkiwa wakulima mnaweza mkaungana pamoja, mnakomboa kama ni gari inawapelekea hizo vitu zenyu pale sokoni, mnauza ndio mnapata faida ya kutosha. Na kabla tujamaliza pale, utatueleza kidogo kuhusu ukulima wa watermelon na butternut ziko namna gani?
Saa hii ukulima wa sana sana tuongee maneno ya Melon. Msimu kama huu melon haipeleki mzuri vile, maana ukiangalia climate ya mwaka huu saa ingine kunakuwa kijibaridi. Wakati tulikuwa nyuma hapa kidogo mvua ilikuwa mingi, na ile climate melon inatakanga climate ya jua kali kabisa, alafu na apate maji ya kutosha. Sasa saa hii ni kama stima ipotei sana pande ya kwetu, maji tunapata ya kutosha, maana tu stima iko na kisima iko na maji ya kutosha, maana msimu wa mvua ilikuwa mingi kabisa. Lakini shinda ni kijibaridi inakuwa mingi. Sasa melon vyenye anakuanga kwa haraka haraka, sasa inaenda slowly, inaenda slowly, inaenda slowly, lakini hatukufi moyo. Tutajaribu tu mpaka wakati itakuwa mzuri, tukijaribu tu kidogo kidogo mpaka maneno iwe sawa, maana hii kitu tumeizoea na kazi lazima tufanye. Na butternut naye, ukilinganisha butternut na meloni ni kama iko na tofauti kidogo. Butternut saa hii inakuwa sawa kabisa, maana hiyo ni kama saa ingine inataka baridi, sio kama vile melon inatakanga jua mingi kabisa. Butternut iko sawa.
Na naona ni kubwa vizuri.
Ni kubwa kabisa, hata ukiangalia kama zingine ziko pale, ni kama inacheza kitu kama kilo 4.5 mpaka kilo 5. Hiyo ni variety ile ya F1.
Hybrid.
Lakini hybrid. Ukiangalia local naye pia inakuwa mzuri. Na ukiitunza mzuri naye anakuwa mpaka kutoka kilo 1.5 mpaka kilo 2. Sasa lakini local naye kama hii masoko yetu ya karibu ndio wanatakanga sana, maana watu wa huku sijui catchment iko chini kidogo, ndio wanaweza kutununulia kwa wingi. Lakini ile ya kilo kama 5 ama kilo 4.5, unaweza enda naye kwa soko ukae bila kuulizwa.
Kwa hivyo ni vizuri kufanya market research ujue utauza wapi. Hiyo ni mzuri. Je,
Naye na ukienda naye kule kwa supermarket ndio wanatakanga zile F1 sana, naye kule kushambukiwa mapema na watu wengine. Ukienda huko unaambiwa ngojea, ngojea, ngojea. Sasa tunaona ni vyema hapa tuendelee na hizi watu wanafutia kwa wingi kutununulia.
Lakini hata hivyo ukishafanya market research ujue mwenye mahali unaweza ukauza, kama ni hiyo F1 ama local, unajua utaweza kuuza mahali fulani.
Naye tutaizoea tu, maana hiyo ndaye ndio iko na mafuno poa ukilinganisha na local na F1.
Tele.
Hii F1 iko juu sana.
Na mwisho mwisho kabisa utatueleza, je, ukulima una pesa ama ukulima tu hauna pesa?
Hii ukulima ni kitu muhimu sana. Ukulima ni kitu muhimu sana, maana kama msimu uliopita hapo nyanya ilikuwa na pesa. Naye sijui ni climate ilikuwa mbaya sana, maana wakati sehemu nyingine nyanya iliharibika, iliharibiwa na mvua. Lakini pande ya area ya kwetu nyanya haikuwa mbaya vile, maana ilikuwa na mazao mazuri. Sasa ukulima wa nyanya ni kitu ya maana sana.
Kwa hivyo ukulima una pesa na watu walime, wafuge ng'ombe, waweke mbuzi, kondoo na pia wafanye vegetables, eh?
Ukulima una pesa kabisa. Walime kwa wingi,
Na mwisho mwisho tukimalizia kabisa, utamwambia mtazamaji kidogo kuhusu Destiny TV na pia vile tunazidi kuboresha ukulima.
Sasa hii mimi nataka kuambia watu hii wa Destiny ni watu wa maana sana, maana wamekuja wanajaribu wametuelimisha juu ya ukulima bora, ukulima bora na pamoja na hata na ulinzi bora, maneno mzuri. Wajaribu kutazama Destiny TV, maana ni watu ambao wanajali maslahi ya wananchi.
Tunawatembelea hadi shambani.
Mpaka shambani, mpaka huku nyumbani. Sasa saa hii tuko naye mpaka huku nyumbani, shambani mwangu. Na wanatufunza maneno mingi. Hata hii habari ya ukulima inafikia watu wengi huko mashinani, hata wale walikuwa wako na maji na hawataki kulima, wenyewe wanajitazamia, wanaona hii kweli ni kazi mzuri, inaweza saidia mtu.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo umesikia kutoka kwa mkulima wetu, tumekuwa tukifanya na yeye amekuwa akitazama Boresha Ukulima, amenufaika na ile mambo amekuwa akitazama pale. Labda hata wewe umekuwa ukitazama na hujakuwa ukituma ujumbe wako, hujakuwa ukitupigia simu, hujakuwa ukifanya lolote. Ni wakati wako, namba ambayo iliyo kwenye skrini yako, tuma ujumbe, tupigie simu pale, tuambie kwamba unataka kusaidiwa kukuza mboga, unataka kusaidiwa kukuza labda nyanya.
Ama unataka kusaidiwa kuhusu ng'ombe wako, labda mbegu ama vitu zingine pale za ng'ombe wako wako na shida kidogo, ukitupigia simu tutakuja tukutembelee, tukusaidie na utakuwa umeboresha ukulima wako. Utakuwa mkulima amefurahia kama Bwana Ntombura. Unaona nyanya ziko hapa tayari market. Next week atakuwa anapeleka sokoni. Yeye ni mkulima ambaye amefurahia. Huwa tunasema embrace farming, feed a nation. Tayari ako sawa ama namna gani?
Ya, niko sawa kabisa.
Mwisho kabisa tumwambie mkulima namna gani?
Mkulima azidi kutazama Destiny TV na jaribu hii kazi ya ukulima ni kazi mzuri inaweza saidia mtu kimaisha.
Kweli kabisa, tutasema boresha ukulima. Mungu awabariki na mzidi kutazama Destiny TV.
Thank you.